Turudi kwenye kolabo. Switcha Baba, ni vitu gani ambavyo unazingatia kwa msanii kabla hujafanya naye kolabo?
Uwezo wake. Mimi siangalii msanii kama ni mkubwa au mdogo. Kikubwa nachoangalia uwezo wake, talent yake, namna uandishi wake, namna anavyo deliver message yake. That's it. Hicho ndo kitu kikubwa sana kwangu.
Hivi kuna mpango wowote labda wa kuweza kufanya kolabo na msanii yote nje ya Tanzania? Kwa sababu ushafanya kolabo nyingi sana za Tanzania. Inabidi tujue kama Switcha Baba una mpango wa kwenda international au una mipango yote ya kolabo na msanii wa international.
That's a dream ya kila artist, unajua, kila msanii wa muziki, filamu anatamani kufanya kazi nje ya mipaka yake na wasanii wengine wakubwa zaidi. Kwa hiyo itapotokea watu huwa wanazungumza, lakini before that una right ya kuongea chochote kwamba nikifanya na yeye, unajua zile. Ila paka inapotokea au kama naweza nikaa na mpango lakini siwezi kuweka mpango wangu hadharani mpaka pale utapokamilika, unajua. Kwa hiyo let's wait na tuombe Mungu, tuombe uhai, watu waendelee kufuatilia vitu ambavyo tunafanya na vivuke boda, huenda tukaonekana huko mbele mbele na watu wakavutiwa na kitu ambacho mimi nafanya.
Okay, tuachane na Chris Brown, sijui akina nani. Unatamani, unajua kuna kitu anaitaga ndoto, yani unatamani siku moja kwamba nikikaa kwenye track afu akasimama fulani itakuwa tayari nimetimiza zile ndoto zangu. Ni msanii gani wa international ambao unatamani siku moja kukaa naye kwenye ngoma moja?
Mimi nasikiza wasanii wengi sana, nasikiza wasanii wengi sana na sijui nitakuwa niko sawa au nini. Mimi sina favorite artist kwa vile nasikiliza genre tofauti za muziki na nafuatilia muziki aina nyingi na napenda muziki yote. Kwa hiyo mimi msanii yote ambaye ni mkali na naweza nikafanya naye kazi, nadhani ni kwangu ni poa. Anaweza kama msanii yoyote, anaweza kama mkubwa mdogo yoyote yule, ili mradi tu ni mkali na ni noma, mimi nafanya naye kazi. Yeah.
Okay, na tunarudi, tumeweza kuona baadhi ya wasanii wengi sana wamerudisha album, kitu ambacho kwa kimekufa sasa hivi kimerudi. Tumeweza kuona pia JUX naye ni moja kati ya watu ambaye juzi kati hapa ametambulisha albamu yake, lakini pia ikiwa ni moja kati ya vitu ambavyo amekuja kiutofauti, kwa sababu kaja na album vile vile pia kutambulisha mavazi yake kwenye yani tuseme nini, amekuja na brand mbili ambazo zinaenda kwenye sehemu moja. What you say kwa JUX sasa hivi kwenye hichi ambacho amekifanya?
Ni kitu kizuri anafanya. I was there, nimeshuhudia na nimependa kuona hivyo kitu anachofanya, maana muziki umekuwa sasa. Tunatoka kwenye muziki tunaenda mpaka kwenye fashion na biashara nyingine, manake wigo unatanuka, na Juma kwa kuanza kufanya hivyo manake anafungua milango kwa ajili ya wasanii wengine au wasanii naweza nikasema waweze kujiongeza katika engo nyingine za kibiashara ili kuweza ku earn kipato zaidi. Kwa hiyo ni kitu kizuri anafanya na I'm a supporter of JUX since day one. Ni mshikaji wangu, ndugu yangu, na enjoy muziki wake na namwombea heri. Album yake ni kali, nimesikiza some of the tracks. Ngoma ni kali na ikitoka inabidi mnunue muwe na album ya The Love album ya Juma. Yeah.
Ulipata nafasi ya kufika na kuona baadhi ya vitu ambavyo pia vilionyeshwa pale. Ni kitu gani ambacho kimekuwa special sana kwenye album ya JUX ambacho unaamini kabisa kwamba kwa hichi ambacho kimefanyika, yeah, best album ambayo itatoka kutoka kwa JUX?
Everything was special. Kuanzia presentation, stage wise, band alivyofanya nayo, collabos ambazo tumeziona pale, kafanya na wasanii tofauti, it was something good. Kwa hiyo hopefully kila kitu kitakuwa ni special na fans watapopokea itakuwa ni poa. Mi sijasikiza ngoma zote, lakini mi pia nitakuwa ni mmoja wa wanunuzi wa album yake ili kuweza kusikiza kila kitu ambacho kipo ndani ya album yake. Pia nitakuwa ni mnunuzi wa products zake. Kwa hiyo yeah, we good.
Mipango yoyote labda ya Switcha Baba kutoa album vipi, ipo yenyewe?
Mimi natoa EP. Bembeleza ni nyimbo ya kwanza ambayo imetoka kwenye EP yangu inaitwa Life of Baba. Itatoka December mwaka huu, Mungu akijalia. So watu wasubiri, EP itakuwa na nyimbo 5, Bembeleza ni nyimbo ya kwanza, kwa hiyo kuna nyimbo 4 ambazo hazifahamiki zitakuwa ndani ya EP na watu wataweza kuzisikiliza. Yeah.
Okay, na tutegemee lini? Kwa sababu wengi wanaishia kutuahidi tu, lakini Desemba mwaka huu.
Nimesema December mwaka huu. Yeah. Kwa hiyo ni miezi miwili I mean kuanzia sasa hivi tutatoa EP ya Life of Baba.